Natamani mara zote niendelee kuwakumbusha, mara zote niendelee kulizungumza, hata kama ukichoka kunisikia, lakini mimi sitachoka kuzungumza kwa habari ya hiki kitu. Ni swala la maombi. Watu wa Mungu, narudia kusema, maombi yana nguvu ya kurekebisha maisha yako. Maombi yana nguvu ya kutengeneza maisha yako. Maombi yana nguvu ya kutengeneza chochote ambacho kimeharibika kwenye maisha yako. Mimi nimemuona Mungu sana kupitia watu wengi. Siko hapa kwa ajili ya kuongea uongo, siko hapa kwa ajili ya kukudanganya. Hakuna kitu ninachokipata kwenye uongo ambao nitauongea. Niko hapa kwa ajili ya kueleza ukweli. Na huenda nazungumza na wewe ambaye umekata tamaa. Labda niko hapa sio kukutia moyo, no. Niko hapa kukueleza ukweli tu. Na niko hapa kuliachilia neno ambalo litakupa nguvu ya wewe kuendelea mbele. Unaweza ukaja hapa ukanieleza, ukasema ya kwamba mtumishi, lakini mimi nimeomba. Nisikilize nikwambie, endelea kuomba. Do not give up. Usije ukakatia tamaa maombi. Listen to me again. Katia tamaa vitu vingine vyote. Unaweza ukakatia tamaa makorokoro mengine, unaweza ukakatia tamaa shughuli zingine, lakini kati ya vitu ambavyo haupaswi kabisa kukata tamaa ni kwenye eneo la maombi. Mimi kwa macho yangu nimeona na nimeshuhudia watu wakiinuliwa kwa njia ya maombi, sio kwa njia ya connection. Connection sio mbaya, ni nzuri sana, lakini connection bila maombi hauendi popote. Nimeona watu wakiinuliwa kwa njia pekee ya maombi, sio kwa njia ya kuwa na CV nzuri ama elimu nzuri. Nisikilize, CV nzuri ni kitu kizuri, elimu nzuri ni kitu kizuri, lakini elimu nzuri bila maombi na CV nzuri bila maombi hautaenda popote. Nimeona watu wakiinuliwa, nimeona maisha ya watu wengi sana, niko madhabahuni, nimeona watu wengi sana wakitendewa mambo makubwa na Mungu kwa sababu ya maombi. Ninajua namna wanavyoomba, nimejua walivyokuwa wanaomba, wakati mwingine hata prayer point wanazoziomba nimekuwa nikizijua, na unaona vile ambavyo Mungu anatenda kwa kiwango kikubwa. I'm so excited. Niko mbele zako leo kwa sababu nina shuhuda ambazo nimezibeba kwenye moyo wangu na natamani niziachilie na kwako. Natamani hiki kitu ambacho Roho Mtakatifu amekiweka ndani yangu kama furaha, nikiwafurahia watu ambao Mungu amejibu maombi yao. Niko hapa kwa ajili ya kuambukiza hiki kitu, na nakiambukiza kwa yule mtu ambaye alifika mahali alikata tamaa, and maybe I'm talking to you. Labda nazungumza na wewe unasema nime give up, nimekata tamaa, sioni msaada wowote, Mungu amenitenga, Mungu ameniacha. Nisikilize nikwambie kitu, dharau vitu vingine, usidharau maombi. Puuzia vitu vingine, usipuuzie maombi. Acha vitu vingine, usiache maombi. Nisikilize nikwambie, maombi ndo msaada pekee wa karibu ambao unaweza ukaliweka jina lako kwenye meza ya Mungu na Mungu akaamua kuitengeneza njia yako. I repeat it again, maombi ndo msaada pekee wa Mungu unaoweza kuachiliwa kwenye maisha yako na ukatengeneza hatima yako. Kama kuna watu wengine ambao Mungu amewainua na unawajua, kama kuna vitu Mungu ametenda kwenye maisha ya watu wengine na unaviona na watu wanashuhudia, nisikilize nikwambie, hiyo igeuke kuwa alarm kwenye moyo wako, igeuke kuwa alarm kwenye moyo wako ya kwamba hey, yule aliyewatendea wale anaweza akatenda na kwenye maisha yako. Nimeona watu wakiinuliwa kutoka kwenye ukawaida wanapelekwa kwenye level zingine. Nimeona Mungu akiheshimisha watu. Yani I say, listen to me, watu wa Mungu, nisikilize. Kuna vitu vingi sana Mungu anatenda, ile tu mimi nimesogea hapa mbele zako saa hii unanisikiliza. Nisikilize nikwambie, kuna kitu Mungu amefanya ambacho kimenifanya saa hii wewe unisikilize. Kuna kitu Mungu ametenda, ameshangaza maisha yangu. Si tu kwamba amenitendea mimi, no, nazungumza pia kwa habari ya watu waliotendewa. Mimi Mungu amenitendea mengi, lakini kusogea hapa nasogea kwa zile shuhuda ambazo nimezisikia kwa masikio yangu na nimeziona kwa macho yangu, vile ambavyo Mungu anainua watu kutoka kwenye ukawaida na kuwapa nafasi. Nyie nisikilizeni niwaambie, ile kitu ambayo Isaka alizungumza, mtoto wa Ibrahim, akasema saa hii Mungu ametufanyia nafasi. Nisikilize nikwambie, Mungu anawapa watu nafasi. Mungu anamuweka mtu kwenye nafasi. Mungu anaweza akakuweka kwenye position ambayo wanadamu wanaweza wasikuweke. Mungu anaweza akalichukua jina lako akaliweka mahali ambapo wanadamu wa kawaida wasingeweza kukuweka. Mungu anaweza akakupa heshima moja ambayo haukuwa nayo miaka yako yote. Usijikatie tamaa. Mi sijui una umri gani, sijui umezaliwa na familia gani, sijui umetoka mkoa gani ama nchi gani, sijui rangi yako ni ipi, sijui background yako, lakini listen to me. Maombi pekee ndo yanaweza yakatengeneza maisha yako. Maombi pekee ndo yanaweza yakaunyoosha mkono wa Mungu ukakushika mahali ulipo ambapo ulikuwa unatambulika wewe ni maskini, ulikuwa unatambulika haujasoma, mlikuwa mnatambulika na ukoo wenu nyinyi ni wa kawaida, lakini Mungu anaweza akabadilisha within a second. Listen to me. Ndani ya sekunde Mungu anaweza akabadilisha maisha ya mtu. Nimeona kwa macho yangu, niko hapa kwa ajili ya kukushuhudia. Ndani ya dakika moja Mungu anaweza akabadilisha maisha ya mtu.
Kuna watu tu kwa heshima kubwa nilionao pamoja na wao, pamoja na kazi wanazozifanya, siwezi nikataja majina yao hapa, lakini namna ambavyo hata wao wanashangaa, hata wao wanashangaa. Yani mwaka ni mrefu sana, maisha ya mtu yamebadilika miezi 6 kama sio mitatu. Maisha ya mtu yamebadilika kutoka kwenye ukawaida na kwenda kwenye nafasi ambayo Mungu alimkusudia. Alimweka kwenye nafasi za kibiashara, kwenye nafasi za kiuongozi, kwenye nafasi mbalimbali za maisha. Listen to me. Mtu ambaye hataielewa hii audio na mtu ambaye hataelewa haya mafundisho, sijui tena, sijui tena, sijui tena. Lakini niko hapa kukutia moyo. Ukiona Mungu amemtendea mwingine, unatakiwa uweke foleni ya kwamba zamu yangu inakuja. Yule ameshamaliza zamu yake, mimi nimesogea tena, nimesogea tena, mimi nimezidi kusogea kwenye muujiza wangu. Hautakiwi kukata tamaa. Ile mimi nikishuhudia Mungu amenitendea, wewe usikate tamaa. Wewe ukishuhudia Mungu amekutendea, mimi nisikate tamaa. Na iniweke tu alarm kwenye moyo wangu ya kwamba na mimi nipo, na mimi nipo, na mimi nipo, na Mungu anaenda kutenda kwenye maisha yangu. Kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 19 mstari wa 10. Nataka nikuonyeshe kitu. Nataka nikuonyeshe kitu. Mstari wa 10b pale mstari wa mwisho, neno la Mungu ambavyo linasema. Angalia mstari wa 10b. Neno la Mungu linasema, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii. Okay, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii. Maana ukiona mwingine ametendewa, huo ni unabii wa Kristo kwamba na zamu yako, yani yule ameshamaliza. Sijui unaelewa. Okay, naomba nikusaidie, nikupe mfano. Nikupe mfano utaelewa. Tunapoenda kwenye ibada za mazishi kwa wenzetu ambao wametangulia mbele za haki, tunapoenda kwenye ibada za mazishi huwa kuna ibada zinafanyika pale, kunakuwa kuna mahubiri, kuna nyimbo, kuna vitu vingi, kuna sala mbalimbali zinafanyika pale. Nisikize nikwambie, yale mahubiri na ile ibada ambayo inafanyika pale huwa sio ibada na wala sio maneno kwa ajili ya yule aliyetangulia. No, huwa ni maneno kwa sisi ambao tumeenda kushiriki. Tunakumbushwa ya kwamba huyu ameshaondoka na sisi tunatakiwa tuishi kwa namna gani. Kwa huu mfano unatakiwa uelewe ya kwamba mmoja akishabarikiwa unatakiwa umshukuru Mungu kwa ajili yake, na ikupe picha ya kwamba ule ni ushuhuda na ule ni unabii wa Yesu ya kwamba zamu yako inakuja. Kwa hiyo hauna sababu ya kujikatia tamaa, kwa sababu zamu yako inakuja, msaada wako upo karibu, msaada wako umekaribia. Huenda ilifika mahali umekaribia kukata tamaa, umekaribia kuvunjika moyo. Nisikilize, kwa mimi binafsi na shuhuda ambazo ninaziona na kuzisikia kwa watu wengine, swala la kukata tamaa kwangu halipo. Haijalishi bado nipo kwenye giza kwa kipindi gani, lakini swala la kukata tamaa kwangu halipo. Nimemuona Mungu kwa macho. Listen to me. Nimemuona Mungu kwa macho yangu, nimemsikia Mungu kwa macho yangu, na ninavyosimama mbele yako saa hii, wewe ambaye unanisikia, na unatakiwa ujue tu kwamba haunisikii kwa bahati mbaya. Mungu ametengeneza huu mpango wewe unisikie. Huenda ulitakiwa uingie kwenye mitandao mingine, huenda ulitakiwa uwasikilize watu wengine, lakini Mungu ametengeneza namna uweze kusikia haya maneno yaweze kuubadilisha moyo wako. Manake huenda ulikuwa unakata tamaa sasa, huenda ulikuwa unavunjika moyo, huenda ulikuwa umeshachoka, huenda ulikuwa unasema basi sasa lolote na liwe. No, hakuna swala la lolote na liwe, hakuna swala liwalo na liwe. Hiyo haipo, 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 kwa sababu Mungu ni halisi. Mungu anatenda. Inawezekana. Yanaweza yakashindikana kwa wanadamu, lakini kwa Mungu inawezekana. Wanadamu wanaweza wakakukatia tamaa, lakini kwa Mungu inawezekana. Wanadamu wanaweza wakavunjika moyo na wewe, lakini kwa Mungu inawezekana. Wanadamu wanaweza wakamalizana na wewe, lakini Mungu ataanza na wewe ukurasa wa kwanza. Mungu anaweza akaanza kukuandikia historia yako ya kwamba hili liwe, hili litokee, hili litendeke, kwa sababu God is real. Mungu ni halisi. Mungu anajibu maombi. Mungu anabadilisha vitu. Nisikilize nikwambie, Mungu anabadilisha mambo. Acha kukatia tamaa maombi, katia tamaa vitu vingine, usikatie tamaa maombi. Narudia, usikatie tamaa maombi. Maombi ndo yanaamua hatima yako kuwa bora. Maombi ndo yanatengeneza njia yako. Maombi ndo yanabadili maisha yako. Usije ukakatia tamaa maombi hata kidogo, hata kidogo. Na zaidi sana, ukiona kuna mtu ametendewa na Mungu, unatakiwa umshukuru Mungu na kusema, Mungu asante kwa ajili yake, zamu yangu imesogea. Asante kwa ajili yake, zamu yangu imesogea. Asante kwa ajili yake. Kama ulivyotenda kwa yule, nina uhakika hata kwangu utatenda. Yule umempa nafasi, na mimi unaweza ukanipa nafasi. Yule umempa ndoa, na mimi unaweza ukanipa ndoa. Yule umempa cheo, hata mimi unaweza ukanipa cheo. Yule umempa watoto, mimi unaweza ukanipa watoto. Yule umempa utajiri, hata mimi naweza nikawa tajiri, kwa sababu lolote linawezekana. Usije ukamweka Mungu kwenye boksi, usije ukampimia Mungu. Kinachonishangaza zaidi ni kwamba, yani, nimekuja mbele zako nimekwambia tu niko excited sana. Yani nina furaha iliyopitiliza ndani yangu kwa kitu ambacho nimekisikia na kitu ambacho nimekiona, vile Mungu ametenda kwa watu, vile Mungu amefanya kwa watu. Yani niko hapa, furaha ya Roho Mtakatifu imejaa ndani yangu.
Imagine Mungu anaweza akafanya kitu ndani ya siku moja, ndani ya masaa machache. Hiki kitu ninachokueleza, ndani ya dakika 9 historia ya maisha ya mtu imebadilishwa na Mungu. Dakika 9, 9. Are you listening? 9 minutes, dakika 9. Mtu ametoka kwenye ukawaida, kwenye level ya kawaida, ameenda kwenye level ya pekee kabisa, ya pekee. Nikisema ya pekee, make sure you understand. Ameenda kwenye level ya pekee, tunamwangalia kwa juu. Dakika 9 zimetosha kubadili historia ya mtu. Dakika 9. Kama Mungu ameweza kwa yule, kwa nini anashindwa kwako? Lakini imewezekana kwa sababu hawa watu mimi nawajua, maombi ambayo tunayaomba madhabahuni, maombi ambayo tunamlilia Mungu, prayer point ambazo tunazisogeza mbele za kiti cha enzi. Listen to me, hata kwako inawezekana. Huenda kwako isiwe dakika 9, huenda kwako ikawa dakika 5 tu, mwingine ikawa dakika 1 tu. Mungu akaamua kusema ile no isiwepo tena, iwepo yes. Mungu akaamua kugeuza ukurasa mwingine, ukaanza kutazamwa kivingine. Mungu anaweza akafanya lolote na hakuna jambo linalomshinda. Kwa hiyo usijikatie tamaa, kwa sababu Mungu hajakukatia tamaa. 0758 70 8804 ni namba ya madhabahuni kwa ajili ya ushauri wa kiroho, maombi na maombezi. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri, ninakupenda lakini Mungu anakupenda zaidi. Tukutane saa 6 kamili za usiku kupitia YouTube channel ya Siri za Biblia. Mungu wa mbinguni akutunze. Shalom.
Wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana mponyaji. Lituma neno lako liponye, wewe ni Bwana ponyaji. Wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana ponyaji.